Mungu huwasiliana na sisi kwa njia ya kusoma neno, kwa njia ya neno ndipo anaposema nasi, lakini sisi tunazungumza na yeye kwa njia ya maombi. Nipende kukualika mtazamaji wa Ikwabe Injili TV kuungana nami kwa somo ambalo linasema zingatia haya unapoomba. Zingatia haya unapoomba. Hebu tuombe na kisha tuendelee na somo. Tunakushukuru Mungu wetu unayetupenda, asante kwa ajili ya mtazamaji. Siku ya leo tunaomba uwepo wako ukawe katikati yetu tunapotafakari neno lako, ni katika jina la Yesu, amen. Yako mambo kadhaa ambayo tunapaswa kuyazingatia tunapoomba. Wakati mwingine tumeomba kawaida pasipo kutambua ya kwamba kuna mambo ya kuzingatia tunapoingia katika wasaa wa maombi. Na kimsingi tunaposoma kitabu kile cha Yohana 14 na aya ile ya 12, Biblia inasema yeyote aniaminie mimi, kazi nizifanyazo atazifanya, naam na kubwa kuliko hizo atazifanya, maana naenda kwa Baba. Huyu ni Yesu mwenyewe aliyekuwa akizungumza maneno haya. Aliyasema alipokuwa na wanafunzi wake. Anawapa mamlaka. Ukijaribu kuiuliza Biblia yako itakuonyesha mambo ambayo Yesu aliyafanya. Yesu aliponya wagonjwa, Yesu alilisha wenye njaa chakula, Yesu alifufua wafu, Yesu alifanya mambo mengi. Anatoa ahadi ya kwamba yeyote anayemwamini yeye naye anaweza kufanya kazi hizo alizozifanya, naam na kubwa kuliko hizo atazifanya, maana anaenda kwa Baba. Kuna mtu anasema kweli hata kifo? Ndio, nakupa ushahidi katika Biblia. Kamuulize Petro. Dorcas ama Tabitha alipofariki, Petro mwanafunzi wa Yesu alimwamsha kutoka mautini, alimfufua. Kwa hiyo yeyote anayemwamini Kristo anaweza kufanya mambo makubwa kama aliyoyafanya yeye na zaidi ya hayo, maana ni mamlaka ambayo ameyatoa yeye mwenyewe. Kwa hiyo rafiki yangu, maombi yamefanya mambo makubwa katika maisha ya mwanadamu. Yule ambaye amejibidisha katika maombi ameuona mkono wa Mungu ukifanya kazi pamoja naye. Kwa hiyo tumepewa mamlaka na Yesu Kristo yeye mwenyewe. Sasa jambo la kwanza la kufanya ni lipi? Ama jambo la kwanza la kuzingatia ni lipi? Ni kuomba kwa jina la Yesu. Kuomba kwa jina la Yesu. Wakati fulani watu wamedhani ya kwamba kuomba kwa jina la Yesu ni ile korasi kwamba umefanya maombi unamaliza unasema kwa jina la Yesu. La hasha. Hebu tuiangalie Biblia inatuambia nini. Katika kitabu cha Yohana 14 na mstari wa 13 Biblia inasema, ninyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya ili Baba atukuzwe ndani yangu. Yesu anasema ya kwamba tukimwomba lolote yeye atalifanya ili Baba atukuzwe ndani yake, Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Yesu ni ufunguo, ufunguo. Yesu ni ufunguo. Jina la Yesu ndio ufunguo. Hiyo ndio tiketi ya kwanza katika maombi, kwamba uombe kwa jina lake, lakini si kama kiitikio. Na katika mstari wa 6 anasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu anasema ya kwamba yeye ndiye njia. Ukihitaji kwenda kwa Baba ni sharti upitie kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo Biblia iko bayana kutuonyesha ya kwamba ili tuweze kumfikia Baba ni sharti tumkubali Yesu Kristo, sharti tuombe kwake. Lazima tuombe kwa jina la Yesu, lazima tuweze kuomba kwa jina la Yesu. Huwezi ukafika kwa Baba pasipo kupitia kwa Yesu Kristo. Kristo amefanya makubaliano na Baba yake kana kwamba ili kwamba sisi tunapoomba tukubalike kama yeye anavyokubalika mbele ya Baba. Kwa hiyo kama ambavyo nimetangulia kusema, Mungu anawasiliana nasi kwa njia ya neno na sisi tunawasiliana na Mungu kwa njia ya maombi. Hapo ndipo ambapo tunaweza kupeleka dua zetu, sala zetu, mahitaji yetu kwake kwa njia ya maombi. Kwa hiyo ili uende kwa Baba ni lazima uwe na utambulisho.
Na utambulisho ni nini? Ni jina la Yesu. Jina la Yesu ndilo ambalo linakupatia kibali kwa Baba. Ndiyo maana anasema ya kwamba hakuna jina jingine tulilopewa kuokolewa kwalo isipokuwa kwa jina la Yesu Kristo, isipokuwa kwa jina la Yesu Kristo. Ni kweli tunapoomba na kusali kwa jina la Yesu, huko ndiko kuomba kwa jina lake. Namba moja, kuomba tu kwa jina la Yesu huko sio kuomba kwa jina lake, isipokuwa kuomba kwa kibali chake. Yaani omba maombi anayoyakubali yeye, ili ya kwamba kabla hajayatia muhuri, hajayaweka chapa yake, jina lake, ni lazima ayaidhinishe ya kwamba yanakubaliana na yeye. Unaweza ukasema nini ambacho ninazungumza? Kuna mtu anaomba maombi, anamwambia Mungu nisaidie nipate gari, ili watu na wao wajue ya kwamba mimi nipo katika ulimwengu huu. Hayo sio maombi ambayo Yesu anakubaliana nayo. Manake unataka upate gari maonyesho kwa watu, upate gari kuwaumiza watu. Yeye anataka uombe lile ambalo anakubaliana na yeye. Ndiyo maana tunapaswa kuomba kwa jina lake, tunahitaji kibali chake. Lakini jambo la pili ambalo unapaswa unapoomba kwa jina, jambo la pili linalopatikana hapo ni kuomba kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nini ambacho ninakisema leo? Nikikuandikia hundi ama cheki ukaenda benki, ukifika kwa kuwa ina jina langu na ina saini yangu, utapewa fedha hata kama mimi sipo. Na unapokwenda na jina la Yesu kwa Baba, anakusikiliza, maana kuna mamlaka ya Yesu pale. Lakini pengine hunielewi hapo. Ikiwa umewahi kusafiri kwenda nchi za nje, unapohitaji passport, hati ya kusafiria, unapokwenda, miongoni mwa vitu ambavyo ukifika ofisi ya uhamiaji watakuomba ni barua kutoka kwa mtendaji wako wa mtaa. Ukifika na barua ya mtendaji wa mtaa unakubalika. Kwa nini? Ile barua ya mtendaji wa mtaa ina muhuri, ina mamlaka, inaonyesha wewe unatoka wapi. Kwa hiyo inakufanya upewe kipaumbele na kupata huduma. Hivyo ndivyo ilivyo kuomba kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa hiyo lazima tuweze kutambua ya kwamba tunaomba kwa kibali chake, ya kwamba kile ambacho anakikubali, lakini pia tunaomba kwa mamlaka ya jina lake. Kutokutambua mamlaka ya jina la Yesu ama nguvu na uwezo wa jina lake kunaweza kupelekea usione matokeo yoyote ya maombi yako unayoyaomba, maana hujatambua mamlaka na hujaomba kwa kibali cha Yesu, kwa kibali cha jina la Yesu. Kwa hiyo tunapoomba kwa jina lake, tunaomba ili Baba aweze kutukuzwa ndani ya Mwana. Tunaona ya kwamba yeye ndiye njia. Mtu hawezi kwenda kwa Baba isipokuwa kwa njia yake. Kwa hiyo tunapaswa kumwamini Kristo kwa asilimia zote, ndipo tutakapokwenda katika wasaa wa maombi tukamsikia Mungu na tukamwona Mungu katika maombi. Lakini jambo la pili ambalo unapaswa kulizingatia katika kuomba ni kuomba katika Roho. Tunapozungumza kuomba katika Roho, haina maana ya kuomba kwa makelele. Hapana. Dini ya makelele na uombaji wa makelele ulianza miaka 1844 kutoka katika nchi za magharibi kule, ndipo uombaji wa makelele ulipoanza. Sasa naposema kuomba katika Roho, si kuomba kule ambako utasikia watu wanakuambia shika raba zako na mimi nishike raba zangu. Hapana. Anataka tuombe kwa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu ni roho wa maombi. Hebu tuangalie katika kitabu cha Efeso 6:18, anasema kwa sala na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo, kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Anatuambia kwamba Kwa sala na maombi mkisali katika Roho. Anayezungumzwa hapa ni Roho Mtakatifu. Lakini pia katika kitabu cha Yuda 1 mstari wa 20 anasema, bali ninyi wapenzi mkajenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anatuhitaji tuombe katika Roho. Kuomba katika Roho ni kwa nini tunaomba katika Roho? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu ni Roho wa maombi. Ndio maana anahitaji tuombe katika Roho. Na kitabu cha Warumi 8 mstari wa 26 na 27 anasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye achunguzaye mioyo ajua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Kwa hiyo ndio maana tunahitaji kuomba kwa Roho Mtakatifu. Omba kwa Roho. Kwa nini tunaomba kwa Roho? Kwanza, Roho anatuombea kwa kuugua ambako hakuwezi kutamkika. Kwa nini anatuombea? Ni kwa sababu hatujui kuomba. Ukisoma vizuri Biblia itakwambia kwamba tunaomba na hatupati kwa sababu tunaomba ili tuvitumie kwa tamaa zetu. Kumbe tunapofika katika wasaa wa maombi tuwajinga, hatujui, tunapaswa kujifunza kutoka kwa Roho. Kwa nini? Roho anapotuombea anaomba kulingana na mapenzi ya Mungu na si vinginevyo. Ndio maana maandiko yanatuelekeza kuomba katika Roho. Maana katika mstari wa 27 kitabu cha Warumi anatuambia kwamba maana Roho hutuombea kama apendavyo Mungu. Maombi yanayoanzia mbinguni ni maombi yanayojibiwa. Unasema huelewi. Ni kwamba maombi yanayoanzia kwa Roho Mtakatifu ni maombi yanayojibiwa, maana Roho anatuongoza kuomba yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Mara nyingi tunataka kuomba yaliyo matakwa yetu sisi, lakini Roho hutuombea yale ambayo tunastahili. Unasema mchungaji, unasemaje? Sikiliza, ni hivi, mimi Ikwabe naweza kuomba, nahitaji nipate, mfano uliotumia, nahitaji nipate kujenga nyumba ama gari, lakini nahitaji watu wajue. Ila Roho anapoona, anaona kabisa hili sio hitaji la Ikwabe, anasema Baba, mpatie hili, ndiyo ambalo ni bora kwake. Ukimpatia gari ataua watu. Kwa hiyo Mungu anatupatia kilicho bora na si kile tunachokitaka. Kwa hiyo maombi yanayoanzia kwa Roho Mtakatifu ndiyo maombi ambayo hujibiwa na Bwana. Mara nyingi tunaweza tukawa tunaomba, tunalalamika kwamba mbona Mungu hasikii maombi yangu, mbona Mungu hajibu maombi yangu. Sio kwamba Mungu ni kiziwi hasikii. Yeye mwenyewe anasema bayana, sikio lake si zito hata asisikie. Tena anasema ya kwamba yeye halali wala hachoki. Kwa hiyo wakati wote anasikiliza dua za watoto wake. Ikiwa tutajifunza kutoka kwa Roho kuomba, tutaomba ilivyo sawasawa. Sekunde hiyo hiyo utakayoomba, Mungu atatupatia majibu ya maombi yetu. Mimi ninajaribu kumfananisha Roho Mtakatifu na transformer. Nini ambacho nakisema? Ukichukua umeme kabla haujaingia katika transformer, ukaingia ndani ya nyumba yako, utaunguza vitu vyako vyote. Lakini umeme huo huo ukipita kwenye transformer ukaingia ndani ya nyumba yako, ni salama, utautumia vizuri. Nini ambacho ninasema? Ikiwa tutakubali kupitia kwa Roho Mtakatifu, tutakachokiomba kitajibiwa. Lakini tunapoomba nje ya Roho, hatutaona matokeo ya yale ambayo tumeyaomba. Kwa hiyo tunapoomba pamoja na Roho, tunamuona Mungu akitenda katika maisha yetu. Kwa hiyo lazima tukubali ya kwamba hatujui kuomba, tujifunze kutoka kwa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu namna ambavyo hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika, anasema ya kwamba Roho huomba pamoja na sisi. Hawezi kutenda yeye peke yake, anatenda pamoja na sisi, anaomba pamoja na sisi. Na sisi bila Roho hatuwezi.
Tunamhitaji Roho Mtakatifu kila itwapo leo na kila nyakati tunapokuwa tukiomba. Lakini jambo jingine ambalo tunapaswa kulizingatia unapoomba, jambo jingine la kuzingatia ni hili: samehe. Kabla hujaingia katika maombi, kupeleka sala zako, maombi yako, dua zako kwa Mwenyezi Mungu, unapaswa kusamehe. Tukisoma kitabu kile cha Marko 11 na mstari wa 25 na 26, Biblia inasema, ninyi kila msimamapo na kusali sameheni, mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Yesu anatuambia ya kwamba tunaposimama wakati wowote, yaani anaposema kusimama haina maana kwamba usimame uombe, ni wakati wote tunapokuwa katika maombi, usije ukafanya maombi yako pasipo kusamehe. Kusamehe ni kanuni ya kwamba samehe na wewe uweze kusamehewa. Mara nyingi tunataka kusamehewa, ila sisi hatuko tayari kuwasamehe watu wengine. Tuna mioyo ambayo unashikilia mabaya ambayo ulitendewa na mtu. Kwa mtu anaishi na makosa ya mtu miaka 20, miaka 15, na unasema ya kwamba unamwamini Mungu. Imani yako ni bure kwa Mungu. Ni sharti uweze kuachilia makosa ya watu kila itwapo leo, na unapoachilia kumbuka ya kwamba unaachilia pia kwa ajili yako wewe mwenyewe. Ukishikilia makosa ya watu, kwanza unapata shida kisaikolojia, akili yako inakuwa haiko sawasawa, lakini pia mwili wako utadhoofu, kinga zako za mwili zitaendelea kushuka, maana kila unapomwona mtu huyo unayemchukia ambaye umeweka makosa ndani ya moyo wako, unaumia. Unapoumia unaumia kisaikolojia, lakini kinga za mwili zinashuka, afya yako inakuwa ni dhaifu. Kwa hiyo kumbe, tunaposamehe tunasamehe pia kwa ajili yetu sisi wenyewe. Achilia makosa ambayo umeyabeba ndani yako. Biblia imeweka bayana ya kwamba samehe ili uweze kusamehewa na wewe. Mstari wa 26 anasema, lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Biblia iko bayana, iko wazi. Ikiwa wewe husamehe, usitarajie kusamehewa. Kwa hiyo achilia makosa, usiwe na moyo ama kitabu ndani ya moyo wako kinachoandika makosa na ukaishi nayo maisha yote. Nataka nikwambie pia mtazamaji ya kwamba kusamehe ni jambo la kiroho. Kusamehe ni jambo gumu, lakini pia ni jambo rahisi ukiwa umekuwa kiroho. Kwa hiyo rafiki yangu, usiishi na makosa ya watu ndani ya moyo wako. Nizungumze na mwanaume na mwanamke, wanandoa. Kuna wanandoa ambao wanaishi pamoja, lakini ni hakika ya kwamba wanaishi lakini wakiwa na chuki baina yao. Sikiliza Biblia inavyosema. Sikiliza Biblia inavyosema katika kitabu cha Petro ya kwanza sura ya 3 mstari wa 7. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja na neema ya uzima, ili kuomba kwenu kusizuiliwe. Ili kuomba kwenu kusizuiliwe. Wanaume tunakumbushwa ya kwamba hapa tukae na wake zetu kwa akili, ili kuomba kwetu kusizuiliwe. Kumbe kuna watu ambao wanaishi nyumba moja, wanalala kitanda kimoja, lakini wanaomba na maombi yao hayafiki popote, yanaishia hapo hapo chumbani walipo, hayaendi mahali popote, yanaishia kwenye dari yao hapo, kwa sababu hawana mahusiano mazuri, hawasamehi, hawasameheani. Unaweza kukuta kuna baba yupo, mama kuna siku alipika na akazidisha chumvi, baba ameweka ndani ya moyo. Kuna jambo lilitokea, anaandika, anatunza moyoni. Siku ya kijaa, kikombe kikijaa, anaanza kumkumbusha, unakumbuka siku ile ulipika chakula ambacho kina chumvi nyingi? Anasema sio hivyo tu, unakumbuka tarehe fulani, wanaandika hadi na tarehe. Ulipika wali ambao ulikuwa umejaa mawe, kwani mchele ulikuwa umeisha hadi ukajaza mawe. Watu wanaandika makosa. Sikiliza, kuna vitu vingine tena vidogo ambavyo vinafanya maombi yako yasisikiwe na Mungu. Mwombe Mungu akusaidie uwe na moyo mwepesi kusamehe. Na naomba nashawishika kusema maneno haya, ni upumbavu kuingia katika maombi huku ukiwa na kinyongo ndani ya moyo wako dhidi ya mtu fulani. Kabla hujaingia katika maombi, achilia. Kama ambavyo Mungu yeye ni mwepesi kusamehe makosa yetu na dhambi zetu. Ikiwa yeye ni mwepesi kiasi hicho, sisi tulio watoto wake tunapaswa kujifunza kutoka kwake, tuwe tayari kusamehe. Kuna wazazi ambao wapo wamekosana na watoto wao na hawako tayari kusamehe. Msamehe mwanao. Usipomsamehe mwanao, unamlaani mwanao wewe mwenyewe. Hakuna kosa wala dhambi ambayo haiwezi kusamehewa. Ikiwa Petro alimkana Yesu na Yesu bado akamsamehe, ikiwa kuna dhambi zilifanyika bado Yesu akasamehe, wewe ni nani hata usisamehe? Rafiki yangu, wito wangu kwako, kubali kusamehe tena bila masharti. Maana wengi utasikia nakwambia nimekusamehe lakini sitosahau. Kusamehe hutosahau, huo sio msamaha, maana unaendelea kukumbuka jambo hilo. Unaposamehe unasahau kabisa. Mungu akusaidie na Mungu anisaidie pia, ili ya kwamba tusamehe na kusahau. Lakini jambo jingine ambalo unapaswa kulizingatia, si la kupuuza unapoomba, omba kwa imani. Omba kwa imani. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 na mstari wa sura ya 21, sorry, na mstari wa 22, Biblia inasema yeyote mtakayoomba katika sala mkiamini mtapokea. Anasema lolote tutakaloomba katika sala tukaamini tutapokea. Kwa hiyo Mungu anafurahishwa na mtu yeyote yule ambaye anamwamini. Kuna watu ambao wapo anamwamini Mungu kidogo na anaamini nguvu za giza. Kama kuna vitu vinavyomkera Mungu ni wewe kusema unamwamini huku unaamini nguvu za giza, unaamini waganga wa kienyeji, ambao nimewahi kukwambia ya kwamba hata shetani mwenyewe hamwamini mganga wa kienyeji. Kwa nini? Mganga wa kienyeji akihubiriwa habari njema ikaingia, anaacha uganga wake wa kienyeji, anaacha manyanga yake huko, anamfuata Yesu. Sasa wewe unaweka imani kwa huyo badala ya kuweka imani kwa ambaye ni muumbaji. Ushauri wangu ni huu, mwamini Mungu pasipo kuwa na shaka juu yake, maana kwa kila wakati, kila wasaa, yeye yupo tayari kututendea wema wake. Unaposoma kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 6, anasema ya kwamba lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba yeye huwapa thawabu wamtafutao. Mungu anafurahishwa na mtu yule ambaye anamwamini. Mungu anafurahishwa na mtu ambaye anamwamini. Mtazamaji, nikupe wito huu katika wasaa huu wa maombi. Mwamini Mungu. Mwamini Mungu. Kuna watu ambao wanamwamini Mungu kidogo, lakini wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Hilo jambo ni makufuru mbele za Mungu. Hata wewe ambaye unanitazama sasa hivi hapo unasema hey, mimi ni miongoni mwa, jisalimishe, mwamini Mungu. Mungu ametoa ahadi kubwa katika kitabu cha Yohana 14:12, fungu ambalo tumeanza nalo. Ninatamani fungu hilo ulibebe katika maisha yako kila siku, dai ahadi hiyo ambayo Yesu amesema ya kwamba yeyote aniaminie mimi, mambo niyafanyayo atayafanya, naam, na makubwa kuliko hayo atayafanya. Ametoa ahadi, yeyote anayedai ahadi hiyo yeye anampatia. Usidhani ya kwamba anayeombea wagonjwa wakapona ni mchungaji tu. Hata wewe ukiamini utaomba wagonjwa watapona. Anayekemea mapepo yakakimbia ni mchungaji tu? No, hata wewe ukikemea yanakimbia. Sharti ni moja tu, imani, kumwamini Mungu. Rafiki yangu, mwamini Mungu, mtumainie Mungu, omba kwa jina lake, omba kwa kibali chake, omba kwa mamlaka yake, omba kwa mapenzi yake, na wewe utamwona Mungu katika maisha yako. Mungu na akubariki. Hebu na tuombe.
Muumbaji wetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya mtazamaji, asante kwa ajili ya wasaa huu mzuri wa maombi. Pengine anaweza akawa anapitia changamoto ngumu katika maisha yake. Ninakusihi Yesu Kristo, ingilia kati ukaweze kuleta utatuzi wa haraka kwa mtoto wako. Asante Bwana kwa ajili ya baraka zako juu ya watoto wako, ndivyo niombavyo kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.